Zena, kwani mimi nimefanya nini jamani? Na mbona hamna kosa lolote nililolifanya?
Nisije kuingia kwenye matatizo kwa sababu yako bure.
Melissa, naomba japo kidogo basi cha asubuhi. Unajua hata damu haijachemka bado.
Napata amani sana kuwa na wewe. Natamani kuongea vitu vingi sana. Wewe hujui tu.
Utanilinda na nini sasa? Eh? Na ndoa yangu imeshavunjika.
Mimi nitajitahidi kupambana ili mradi kila kitu kikae sawa basi.
Dakatul baba hatta kallamatin falamma kallamatin kallamatin, nimeshindwa kuona sehemu ambako mimi nilipewa thamani yangu.
Mwanao kawa mkubwa sana. Nimlete au utatelekeza ahadi yetu?
Vipi? Uendi kazini leo dadangu?
Siendi kiukweli. Hata nikienda sitafanya kazi vizuri.
Nakuelewa. Na mimi pia na tafakari yangu hapa.
Sawa. Vipi Jafari? Alikupigia?
Ndiyo, amenipigia. Ameniambia anakuja mchana. Kuna mazungumzo anataka tuongee.
Ungekaa naye mbali lakini taingia kwenye shida mimi.
Dada, hata siku moja siwezi kuachana na Jafari. Sawa, na naomba ujue hilo.
Sawa, lakini we makini. Aisha ana fimbo ya kutuchapia.
Kwa hili atashindwa.
Aliweza kumchukia Jafari, lakini akakuzidi kete.
Yaani kwa awamu hii nitakula naye sahani moja.
Ndi yupo sebleni anakusubiri.
Uzo, mambo vipi?
Poa.
Mbona siku hizi unipigia hata simu mpenzi?
Nilitaka uje kama hivi. Vipi? Umeamka poa?
Mimi nashukuru Mungu niko poa kabisa. Vipi wewe unaendeleaje?
Kama unavyoniona, sina tatizo lolote.
Okay, basi sawa. Nimekupitia twende kazini.
Wewe nenda, dada anaumwa ndani. Hivyo siwezi kwenda nikamwache peke yake.
Oh, mpe pole sana. Anasumbulana nini kwani?
Ni homa tu ya hapa na pale, ila atakuwa sawa.
Okay mpenzi, ila nimekumisi sana. Twende basi hata nyumbani.
Ni jamani, hujanielewa tu au unanitafutia visababu? Nimekwambia nenda, dada anaumwa.
Mpenzi, kwani kuna shida gani? Mbona nijibu kiukali hivi?
Yaani naona kama unielewi vile. Unajua mimi sipendi binafsi eh?
Okay basi nimekuelewa. Naomba nisamehe sana.
Aya, sawa.
Haya mwenzetu, mtoko wapi tena saizi?
Kwani kuna maswali tena? Mimi na wewe tushakubaliana.
Uliza muhimu, lakini Jafari, we ni binadamu na nakujali pia.
Sikia.
Najua unanijali sana. Asante kwa hilo. Mimi nakupenda sana. Sawa.
Asante kwa hiyo heshima.
Mbona angalia hivyo? Kuna nini?
Vipi, uogopi kuja hapa? Aisha anatuandama ujue.
Ah, hawezi kuja hapa bwana. Mimi nishamwekea mikakati.
Mimi hekaheka sizitaki. Na kelele siziwezi kabisa, nadhani unaelewa.
Naelewa. Ndio maana hata mimi nimeamua kuja kukuona.
Sasa si utanichoka Jafari? Yabaki mazoea.
Ni wasiwasi wako tu yani. Mimi siwezi kukuchoka.
Asante sana. Japo huku sio kwema Jafari.
Mbona unasema hivyo? Hebu niambie Zuu, kuna nini?
Jafari, naomba tuwe mbali mbali. Unajua ukaribu wangu mimi na wewe utaleta shida katika familia.
Aisha mpenzi. Mambo.
Poa. Nilikumisi mwenzio.
Wow. Asante sana. Lakini nipo hapa. Niambie mtoto mlito.
Nilikumisi ghafla mwenzio. Nimeamua nije kukuona.
Yes, unajua mpenzi, masuala ya kazi sasa hivi busy sana kweli. Vipi? Tutoke japo dina basi. Au hujanimisi?
Mimi nilikuja kukuona tu, inabidi niwahi.
Ah, mpenzi. Tufanye japo hata masaa mawili tu yanatosha. Hatutachukua muda mrefu sana. Sawa?
Basi subiri kwanza nijifikirie.
Zena, nakupenda sana mwenzio. Huenda hii nafasi yangu mpya unaponigaia nitaitumia vizuri.
Lakini unajua kabisa nipo na wewe, ila moyo wangu haupo kwako Liam.
Zena, utakaporuhusu kunipenda, utanipenda taratibu mdogo mdogo hivyo hivyo. Eh?
Uone unaingia katika penzi la utumwa?
Zena, utanipenda tu taratibu. Eh? Tusibembelezane basi hivyo. Tafadhali.
Nipe time nifikirie. Nahitaji kuwaza zaidi kiukweli.
Lakini muda nao hatusubiri Zena. Eh, mamangu.
Nipe leo nifikirie. Nitakupa majibu. Sitaki kuwa mtumwa wa mapenzi.
Na leo siondoke mpaka kieleweke.
Penzi la utumwa mimi sitaki kabisa yani. Sitakuwa huru na mwanaume ninayempenda.
Dada, tunaweza kwenda ndani kuongea?
Hapana. Hapa hapa. Kwa nini niende ndani? Jafari, ongea na Liam tafadhali.
Please dada, nakuomba twende ndani.
Zuu, usimkatishe. Mwache Zena aongee. Sawa. Inaonekana na mambo mengi sana moyoni mwake anamuumiza. We mwache.
Liam analazimisha mapenzi na mimi. Na mimi nipo na Dafa. Kwa nini alifanyia hivyo lakini?
Ni kweli anachosema dadako?
Ni kweli walishawahi kuwa na mahusiano hapo awali.
Haijalishi hata kama ashakuwa na mahusiano, lakini sasa hivi sikamwambia hataki kuwa naye.
Ndiyo Jafari, nilimwambia na bado yuko hapo nje.
Dada, lakini hivi unajua umefanya kitu hujafikiria eh?
Siwezi kuwa naye hata iweje, bora niende huko jela. Huu ni utumwa wa mapenzi, nimechoka.
Zuu, vipi? Mbona kama uso wako hauna nuru?
Kuhusu jana, naomba usije ukagombana na Liam tafadhali.
Hapana, mimi nakuelewa sana tu. Siwezi kugombana na Liam, japokuwa kakosea.
Kuhusu Zena, yani hayuko sawa kabisa. Ameniomba nije nimwombee ruksa.
Kwa nini akose amani sasa? Awe na amani. Mimi nishasolve kila kitu na hakuna yoyote atakayeenda jela.
Kweli Jafari? Asante.
Habari yako bosi?
Salama tu. Vipi bibi? Mimi naomba niwaache mara moja, naenda hapo mbele.
Yaani sielewi kabisa, mambo yamekuwa magumu kweli kweli.
Wewe wala usijali. Aisha anakuchezea tu huyu, hana lolote. Wala usimtilie maanani.
Unajua bosi Aisha yupo serious, yaani hujui tu nitafanya nini sasa.
Zena, tulia. Kila kitu kitakuwa sawa. Sijui unanielewa?
Sawa, nimekuja kusikiliza wito. Umeniambia kuna jambo muhimu.
Yes. Ila naomba iwe kati yangu mimi na wewe tu.
Usijali, niamini, siwezi kuongea jambo lolote.
Nasikia baba amegundua ni wapi ninapopatikana. Hivyo amepanga kuja kunikamata.
Sijakuelewa bosi. Babako kuja kukamata inahusiana na nini sasa? Bosi, unajua unanitisha. Mbona hivyo?
Iko hivi. Nilinunua hisa baada ya kuiba pesa za baba yangu.
Mbona unaniangalia hivyo Di?
Zuu, unajua mimi sikuelewi kabisa. Hivi kuna nini ambacho kinaendelea sasa hivi?
Unajua sikuelewi. Kwani nini kibaya hapa umekiona?
Sikia Zuu, mimi sio mtoto mdogo na kuheshimu mno. Usitake heshima yangu ipotee kwako.
Nisikilize, usinitafutie sababu za asubuhi asubuhi. Sawa Di? Heshima ninayokupa naomba ibaki kwa pekee.
Zuu, jua nafasi yangu kwako, sawa? Usinifanye nikageuka mbaya kwako, sawa?
Naomba uniache Di. Niache tafadhali.
Umefanya jambo la hatari lakini.
Nilifanya kila kitu kwa sababu fulani Zena. Mapenzi. Ni mapenzi tu Zena, yaani wewe hujui tu.
Sasa utafanyaje?
Hebu tuelekee ofisini. Nataka niweke kikao ili niombe likizo ndani ya siku 20 hivi au 25.
Atasimamia nani kampuni sasa? Huoni kama kuna vitu vitayumba?
Atasimamia ndugu yangu kabisa, hivyo naamini hawezi kunifanyia uhuni.
Sawa, hata mimi nakushauri uchukue breki, lakini itabidi usiri uwe mkubwa kweli kweli.
Basi sawa, tuelekee ofisini, au mengine tutaongea tukifika.
Ni kama upo sawa bosi.
Ni kweli sipo sawa kabisa Zena. Kuna namna najisikia vibaya kuondoka.
Jambo uliniambia ni zito sana. Ni heri tu uchukue mapumziko bosi wangu.
Jafari yupo njiani, afike tuanze kikao chetu.
Wapo hapo chini restaurant. Wanapata kifungua kinywa.
Mbona umesema hapo?
Ipo na Zuu. Ni kama wana maongezi seriously.
Lakini huu ni muda wa kazi, unataka kuheshimu hilo.
Basi niende nikakuitie.
Usijisumbue, tusubirie hapa hapa.
Hivi unaweza kujua agenda ya hicho kikao cha haraka huko ndani?
Mimi mwenyewe hata sijui. Ila twende huko huko ndani utajua tu.
Lakini mimi sio mwajiriwa rasmi.
Twende kwa namba yangu. Mimi mwenyewe nina hisa kwenye hii kampuni.
Jafari unapenda kujiamulia mambo wewe. Aya sawa, twende.
Jafari, simtambui Zuu katika hii ofisi.
Usijali Melissa.
Melissa, Zuu ni kibarua lakini hapa.
Kama ulivyosema ni kibarua, ila sio mfanyakazi rasmi hapa.
Okay, sawa, endelea na kikao na kusikiliza.
Nina dharura, hivi nataka kusafiri kwa muda. Ila nafasi yangu ataikaimu mdogo wangu hapa.
Mbona ghafla sana? Kwani haukuwa na taarifa yoyote mapema?
Jafari, hebu naomba punguza maswali tafadhali. Mimi ni bosi wako na uamuzi wangu ndio huo.
Okay, basi sawa. Kwa tuongozwa na Jobina au?
Exactly. Na naomba mpe ushirikiano wa kutosha.
Sawa bosi, tumekusikia.
Okay. Kikao kimeisha. Kila mtu anaweza kuondoka na kwenda kuendelea na majukumu yake.
Yaani udada ni mkavu jamani.
Achana na Melissa. Tena bora anaondoka zake.
Ngoja Jafari na yeye apumue, maana akifikiria ya Aisha na ya kwake wanazidi kumchanganya.
Sasa unatabasamu nini na wewe dada?
Una upendo wa dhati na wa kweli kwake, na imani kuna siku mtakuwa kama zamani.
Dada na wewe sio hivyo. Di yupo kwa ajili yangu.
Sawa, mimi sisemi kitu.
Haya basi mimi ngoja niondoke nyumbani.
Sawa, mimi kuna kazi bado naendelea hapa kidogo.
Haya, bye.
Hivi umetafakari vizuri maamuzi yako?
Na ndio maana nimeamua kuyafanya Jafari.
Na umesahau kila kitu kweli? Hadi Jobina, Melissa, kweli mtu aliyechangia kuvuruga mahusiano yetu anakuja hapa ofisini?
Jafari, nilikuja kufanya uchunguzi na nikagundua wewe ndio uliyemtamani na sio yeye.
Kwa hiyo unanikomoa, sio?
Kikazi ndio. Alafu mimi na wewe ni zilipendwa, maana tayari uko na mwanamke mwingine Jafari.
Kwa nini ghafla na naondoka?
Jafari, I have already made my decision. Na siwezi kutengua nilichokipanga.
Unahuzunika nini sasa? Niambie.
Kwa sababu yako. Kukupenda wewe kumenijengea adui na familia yangu.
Kivipi?
Zena, umefuata nini hapa?
Unaondoka bosi. Kumbuka unaniachia msala. Na kama Aisha atanisumbua, mimi sina msaada wowote.
Usihofie kitu chochote kuhusu Aisha. Hata hivyo mimi nipo tayari kwa lolote lile. Na uzuri mawasiliano yangu yapo. Tutaendelea kuwasiliana.
Siendi mbali lakini, maana wewe ndo msaada wangu.
Zena. Wewe fanya kazi yako tu. Mimi niko na changamoto za kifamilia, hivyo inabidi nipotee kidogo. Kazi yako ibaki vile vile. Nakutegemea sana eh?
Unajua siwezi kwenda kinyume na wewe. So usijali. Nipo na wewe bosi wangu.
Vizuri. Wacha mimi niende. Then nitakujulisha wapi nilipo.
Sawa bosi, mimi naenda basi.
Najua mdogo wako yuko karibu na Jafari. Mpe onyo. Mwambie akae mbali na Jafari.
Vipi dadangu, mbona umechoka sana hivyo?
Melissa anaondoka. Vipi Aisha kama atatuletea shida tena?
Kwani hajakupa mbadala? Mimi nina uhakika Aisha hawezi kukusumbua.
Kwa nini unasema hivyo? Umesahau nia yake kwetu?
Relax. Unajua Melissa ni mtu smart sana eh? Hivyo Aisha hawezi kufanya chochote kile.
Sawa. Mi mpenzi mtazamaji tu.
Jafari ameniita mara moja. Unanishauri vipi?
Nenda kamuone. Wala hakuna shida.
Shida ipo. Unajua Dia ana wivu sana eh? Na hicho ndio kitapelekea tugombane.
Mdogo wangu, changa karata zako vizuri aise. Yule Dini hana akili kabisa.
Aniumize kichwa yule.
Kila la heri.
Aya, bye.
Riam, karibu.
Asante sana. Vipi, unaendeleaje na kazi lakini?
Hivyo hivyo tu. Aisha yupo nyumbani.
Ndio maana niko hapa mimi Jafari.
Kwani kuna jambo analijua ambalo mimi silijui tena?
Jafari, samahani kwa kila kitu. Aisha na mama yake wako hospitali. Ndio maana mimi niko hapa.
Okay, sawa. Na asante kwa msaada wako dokta.
Lakini pia mimi najua nimekuwa mkosaji sana kwako. Naomba samahani kwa hilo kwa sababu wewe ni familia ujue.
Wewe usijali, wewe ni daktari wetu. Mema yako ni mengi sana kuliko mabaya.
Asante kwa kila kitu. Lakini vipi kuhusiana na Aisha lakini?
Hawajanishirikisha mimi. Acha afanye kile ambacho anakiona wao ni sawa.
Lakini mimi nahisi kama ni uoga tu ndio maana hawajakushirikisha. Ila Jafari, mkeo yule. Okay. Mimi nilikuja tu hapa mara moja. Naomba basi nikaendelee na majukumu mengine ya kazi.
Huwa na kazi njema.
Habari yako Zuu? Najua nimewakosea. So wewe tu hadi Zena. Naomba nisamehe.
Kumbe unajua ulichokifanya eh? Liam, acha mapenzi ya Flo yenyewe, sawa eh?
Sawa, nimekuelewa. Naomba niwahi kidogo na operation.
Kazi njema.
Nina stress sana Zuu. Na mtu pekee anayenipa amani ni wewe.
Una nini? Si uniambie.
Aisha hayupo nyumbani. Melissa ni kama kakimbia hiyo ofisi. Sielewi na ihendo vipi hiyo ofisi.
Ndio maana uko ofisi ya huku juu peke yako.
Kidogo huku pananipa amani Zuu.
Walau nimekuona yeye kidogo nitafarijika.
Kwa nini ofisi ya huku?
Huku ana access yoyote ya CCTV. Natafuta amani tu. Sitaki makelele na yeye.
Kuna wakati nakumbuka kila kitu Jafari. Nipo kifungoni tayari.
Hata mimi sielewi Zuu. Natokaje kwa Aisha? Nipo kifungoni. Naomba unisaidie.
Uko wapi?
Hedi ofisi huku.
Njoo ofisi ya chini haraka.